Akamwambia, ana abiu lkhalla bilisani lasal wa anta tabiu lasala bilisani lkhil, mimi nauza kweli siki kali, harufu mbaya, lakini naiuza kwa ulimi wa asali. Kwa maana lugha yangu kwa wateja ni nzuri, tamu, inavutia. Sasa watu wanakuja kulingana na lugha. Wa anta tabiu lasala, lakini wewe wauza asali tamu, bilisani lkhil, kwa ulimi wa siki, ulimi wako chachu, unakimbiza watu. Tuko pamoja waumini? Lazima muumini ajijue kwamba haitotosha kuwa Muislamu kumkubali Allah. La pili, lazima awe mzuri. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin, yule atakayesilimisha salimisha uso wake, kwa maana akajitoa kwa ajili ya Allah, yuko tayari kumtii, kumwabudu Allah, lakini vile vile utendaji wake ukawa mzuri. Hahitaji imani ila na matendo mazuri. Illa alladhina amanu wa amilu as-salihat. Hutuba yangu inakusudia kwamba kila mu'min alipo awe mzuri. Pale utakapokuwa Allah kakufanya wewe baba, kakufanya wewe mama, basi uwe baba mzuri, ulee vizuri, kwa sababu mwenye kulea vizuri siku ya Kiyama atakuwa na mtume pamoja hivi. Sio baba tu, hapana. We madamu umekuwa baba, madamu umekuwa mama, kuwa mzuri. Ina maana uweze kuwa na huruma na watoto wako, uweze kuwapa elimu watoto wako, uweze kuwa mpole na wanao, uweze kutumia hikma, uweze kutumia lugha mzuri, kwa sababu katika mambo tuliyoyapoteza katika maisha ni tumeupoteza uzuri katika maisha yetu, na uzuri ndiyo msingi wa dini yetu. Allah katufanya umma bora, kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora. Maana ya ubora ni nini? Ni uzuri. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi ndio umma bora mliotolewa kwa watu. Katika umma zote, umma